Ngojeni niwachotee. Hakuna nchi barani Afrika iliyodhalilika kimataifa kama Tanzania, kuliko Tanzania. Tumedhalilika sana. Dunia inatushangaa. Ninaposafiri wakati mwingine najificha nisiwaone wenzangu. Tumejidhalilishaje? Kwanza kabisa, toka mwanzo serikali inaingia iliapa kwamba haitahusiana na dunia, itajitenga na dunia, haitapeleka watu duniani. Ni kwamba sisi wenyewe hapa hapa nchini. Matokeo yake Tanzania imejiisolate na dunia, na ukijiisolate na dunia, na dunia itakuwa isolate wewe. Tumejitenga mpaka kufikia kiwango cha viongozi duniani hawaji kutuzika. Rais Mkapa huyu, mimi nimefuatana naye na ninajua safari alizokwenda kuzika. Mzee Mandela alifariki South Africa, Mzee Mkapa alikwenda kumzika. Mzee Mugabe amefariki Zimbabwe, Mzee Mkapa alikwenda kwenye mazishi. Arthur Mutharika alifariki Zambia, Mzee Mkapa na ndege binafsi alikwenda kumzika Mutharika na mkewe. Mzee Mkapa amemzika Samora Moses Machel. Mzee Mkapa amemzika Mzee Moi Kenya. Mzee Mkapa amekwenda DRC kumzika Laurent Kabila. Mimi nikiwepo. Mzee Mkapa huyu amekwenda Zambia mara tatu kwa sababu amekufa kule marais zaidi ya watatu. Chiluba amefariki kule, Mzee Mkapa amekwenda. Leo mzee wa watu anafariki, hana mtu yoyote duniani aliyekuja kumzika. Wako wapi akina mzee Olusegun Obasanjo wa Nigeria? Wako wapi akina mzee Museveni? Wako wapi akina mzee Uhuru? Wako wapi akina mzee Guebuza wa Mozambiki? Akina mzee Chissano wa Mozambiki? Akina mzee Nyusi wa Mozambiki? Akina mzee Mnangagwa wa Zimbabwe? Yuko wapi rafiki yetu mzee Zuma wa Afrika Kusini? Mzee Thabo Mbeki wa South Africa? Wako wapi? Mahusiano, ndugu zangu, ya kimataifa na ujirani mwema ni jambo jema sana. Serikali tutakayoiunda mwezi Novemba, tutahakikisha inakuwa serikali itakayorudisha mahusiano ya kikanda na ya kimataifa, ili haya yaliyopata mzee Mkapa yasitokee tena. Kwa kweli hatukumtendea haki mzee Mkapa. Mwenyezi Mungu amrehemu na amweke mahala pema peponi. Tunajifunza mengi kutoka kifo hiki.